Wasia 2027.
Coming, coming.
Wewe ongea tu.
What is coming?
Mtu ana ya kukula.
Uendelea.
Nimemaliza.
Where are you coming?
So ningependa kuambia wananchi ya kwamba ama politician wanatupima akili, wanatupima seke. Eti William Samoei Ruto sahii ameenda Beijing, China kutuletea pesa ya maendeleo.
Sio wewe.
Sisi tulimwambia atuletee pesa.
Hajakuletea.
Eh?
Haujaileta.
Tulimtuma huko. Unajua sisi tujakutuma Ruto, rudi Kenya. Na kama Ruto ameenda kutuletea pesa sisi kama wananchi, eti 40 billion, 40 billion, 40 billion.
Hebu andika hiyo.
So Wakenya nawaambia hivi, siku yenye Ruto atarudi.
Kuna swali.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu ni nasikia watu wanasema pesa yenye Ruto ameendea ni ya Raila Amolo Odinga campaign. So swali yangu kwako. Ruto aendee pesa ape Raila apate kiti ya AU, ama Ruto asiende Raila Amolo Odinga asipate. So nataka uniambie aende alete pesa ape Raila tuteseke, asiende Raila Amolo Odinga asipate kazi huko AU. Wewe kama Oria unaweza chagua gani? Tuteseke ama uteseke Raila apate?
Raila yako Kenya hata si
Hiyo ndio yangu.
Asante Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Hii swali almost ni swali njege sana. Swali namalizana nao hapa tu sahi. Ni swali bure kabisa. Unajua, wacha niwaambie Wakenya. Hakuna haja Ruto tuambie ati anaenda kutuletea pesa maendeleo ama anaenda kuleta pesa ya Raila Amolo Odinga aende naye AU. Obvious, hakuna kitu Raila anaenda kufanya AU. Anaenda kufanya nini AU?
That is the lack of knowledge.
Hiyo unapinga Raila.
What are you saying?
Anaenda kufanya nini AU?
Hiyo unapinga Raila.
Sawa, order, order, sawa, sawa.
So ningependa kusema hivi.
Order, order.
Ningependa kusema hivi. Ruto awache kupima watu akili ati anaenda kuleta pesa ya kampeni ya Raila Amolo Odinga AU. Well, we as Kenyans, we know very well Raila Amolo Odinga will not get that seat. Exactly. Why are you using nini Kenyans fund? Kwa nini mnatumia resources za wananchi vibaya?
Bwana, order, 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 member.
Mr.
A point of order, Mr.
Speaker, swali.
Speaker.
Kwa nini?
Point of order.
Order, order.
Point of order.
Order, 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 member.
Point of order, Mr.
Order, member.
Speaker.
This Mukamba is
Order.
Mr.
cheating us. Sorry.
Speaker, point of order, Mr.
Oh.
Speaker.
Unaona hii kitu.
We will not allow ignorance here, Mr.
Mr.
Speaker, point of order.
Speaker, point of order, Mr.
Order, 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 order,
Mr. Speaker.
No, Mr.
order, order.
Speaker, point of order, Mr.
Order.
Speaker.
Sawa, sawa, tulia, tulia.
Mr. Speaker, a point of order, Mr.
Tulia, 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 Obiero, tulia.
Speaker.
Hii kitu vile mumeeleza vizuri sana. It's simple. Mumesema ya kwamba Ruto alikuwa Bungoma na akasema anaenda wapi? China kuchukua loan. Na alisema pesa ni ya maendeleo. Nataka uniambie pale penye alisema pesa ni ya kupea Raila Amolo Odinga kukampenia.
Good. Oria speaker.
Kama huwezi sema unatoka hapo.
Kuna information pale.
Kama huwezi sema, usiongelee hiyo kitu.
Hey. Kuna information pale. Hey.
Ongelea, the question is, it's
A point of order, Mr.
Na utaacha
just,
Information.
ujinga.
order, order. It's just simple. Tunauliza swali, hii pesa yenye Ruto ameenda kuchukua atafanya maendeleo?
Mr. Speaker,
Simple as that.
Mr.
point of order, Mr.
Speaker, swali kwako.
Speaker.
Si simple as that.
Point of order, Mr.
Swali kwako.
Kuna
Speaker.
Oh, tuambie
information pale.
I'm rising on a point of order, Mr.
ukweli ya Ruto Nyasaye fanya ukweli yake Nyasaye fanya.
Hiyo ndio sema hiyo. Sema tu hiyo.
Ukweli yake Nyasaye
Mr.
Sema tu hiyo.
fanya.
Speaker, Mr.
Wewe unaamini Ruto?
Speaker, I'm rising on a point of order.
No.
There is something
Hebu nyamaza, Obiero anaongea.
totally out of order, Mr. Speaker.
Yes.
Mr. Speaker, the honorable member cannot lie to this house, Mr.
Senator.
Speaker.
Yes, a liar.
That an AU seat is not a seat.
Hey.
It will not help in any way, Mr.
His brain is perpendicular.
Speaker. Mr. Speaker, we cannot allow such a dwarf to debate in this house, Mr. Speaker.
Yes.
Because this is totally dwarfness, Mr.
Order, order, order.
Speaker.
No.
Yes.
Yes.
Order.
Yes.
Because, Mr. Speaker,
Yes.
I do know why I'm saying dwarfness, Mr.
Oria, we will dwarf you.
Speaker. Lack of information amounts to dwarfness, Mr. Speaker.
Yes, and Oria is a dwarf.
Because he is not informed, he's exposing his dwarfness, Mr. Speaker.
Yes.
Mr. Speaker, what the member is portraying and exposing, since he lacks information, is exposing level of dwarfness.
Yes. Yeah. Yes. Dwarf hapo.
Order, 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 order.
Dwarf. Yes.
Point of information.
Order,
Hapo kwa dwarf.
order, order, order. Tulia, tulia, tulia.
Mr.
Or dwarf.
Obiero, tulia Obiero.
Eh?
Obiero, tulia Obiero.
How is dwarf? Explain.
Unatumia a very good language.
Yes.
Unasema and lack information.
Oria. Yes.
But hiyo dwarf.
Yes, he's a dwarf. No, he is a dwarf.
Mr. Speaker,
No, Obiero.
A dwarf is person who lacks information.
but then if it's a matter of yes, I'm sorry, Mr.
Obiero, order, order.
Speaker.
Good. He's a big.
Mr. Speaker,
Ile
Obiero.
allow me to withdraw the term dwarfness.
Ah,
Order, order, order hapo. Nani?
dwarf.
Mr.
Oh, sorry, sir.
Speaker, allow me to withdraw the term dwarfness and replace it with stupidity, Mr.
Yes, good. Now you are stupid.
Yes.
No, you are stupid. You are not a dwarf.
Obiero.
You have just changed it to stupid.
Point of information.
Correct.
Wewe tulia hapo.
Utaweza hata weka hizo vitu.
Using vocabulary here.
Unataka kujibu ya jamani.
He's now stupid. He's not now a dwarf.
I'm not dwarf. I'm not your dwarf.
Wacha
Speaker, let me withdraw
Si wanipe pia mimi nimjibu.
No, you are a dwarf or a stupid.
the term stupidity and replace it with the term ignorance, Mr.
Which one?
Speaker.
Choose one.
Yes.
Mr. Speaker, lack of information
Calm down.
Between dwarf and stupid.
leads to ignorance, Mr. Speaker. So let's not allow such members expose their ignorance before the learned people, Mr.
Yes. Ignorance. Good.
Speaker.
Another one. You are ignorant.
Mr. Speaker,
Sasa hii
Mr.
Order, order.
Speaker, the honorable member is telling the House that the amount that has been spent in all these forums are state money.
Yes. Yeah.
Can you clarify, confirm, and verify?
And give evidence. Good.
And even authenticate your
Without that, sit away.
Using a well-labeled
statement?
Yes.
diagram. Explain.
Order, order,
Memaliza. Using a well-labeled diagram. Explain.
order, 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 order. Oh, order, Mr. Obiero, Mr. Obiero. For order, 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 order. For anybody kuwania kuwa nini chairman wa AU, ni lazima ukuwe sponsored by your government.
No, Mr.
Ah, is it true?
Speaker. No, it's not true.
Kwani Raila mwenyewe
It is not true.
Pesa yake.
It is not true. That is not true. Both of them are ignorant. No vocabulary.
Mr. Speaker, let me tell you, it's not true, Mr.
It out dwarf.
Raila ametoa pesa kwa mfuko yake. Raila Odinga ametoa pesa kwa mfuko.
Support is not campaigning for information, Mr.
Point of information.
Speaker.
Hautaongea.
Oh,
We need some information here. Yes, we need some information.
Watu wa Raila mtasumbua kwa hii bunge.
We need some information here.
No, you can't be dwarf.
Asante Bwana Spika. Na naona ni kama tunaichukulia kimchezo.
Kuja hapa. Wewe simwambie akuje hapa mbele ya kamera.
Obiero has really used very heavy terms,
Yeah.
Wacha kumpinga.
but I would want to challenge Obiero a bit.
Mainstream.
Yeah.
Ni kama hatuelewi kazi ya African Union chairperson.
Obiero, you are a dwarf.
So I would want Obiero akuja tuelezee kazi ya huu mtu and how direct is this thing going to help Kenya to an extent that we can use the taxpayers' money in mobilizing for the election of Raila Amolo Odinga.
Obiero?
Let Obiero compare the roles of this chairperson to the direct gain of a Kenyan mwenye pesa yake inatumika.
Point of order, Mr. Speaker.
Hii ndo tuendelee bwana.
Point of order. We are out of order, Mr.
So, order, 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 order,
Speaker. We are out of order.
Mr.
order, members.
Speaker,
Mr.
Order, member.
Speaker,
Mr.
Order, order, order.
Speaker,
we are out of order.
Order.
Mr. Speaker, Mr.
Because of time.
Speaker, allow me to respond.
You are a dwarf, Obiero. You are out of order.
Order,
Kindly, Mr. Speaker.
tulia.
Na hizo vitu kwa kitabu.
Order, bwana, order. Order, order, order. Order.
Kwanza na integrity.
Order, order.
Kindly, Mr. Speaker.
Just
Order, order.
There is something very important.
to respond on my direct question, Mr.
Hii kitu iko serious.
Speaker, it's very brief, in a very brief statement, Mr.
Hii
Mr. Speaker, we are out of order.
Order, order. Hii kitu iko serious. So, we need time. Obiero.
And Mr. Speaker,
To order, order. Obiero, tomorrow. Tomorrow kuna kitu umepewa hapa. Unaona hii umati? Kuja hapa kesho. Na hiyo debate itakuwa hiyo mambo ya AU.
with a well-labeled diagram.
So tunataka tukue fully informed kuhusu hii kitu. Hapo Obiero, order.
We are out of order, Mr.
Order.
Speaker.
Nimekupea kuja kesho. Tomorrow.
You know,
Kesho.
Speaker.
I just want to
Mr. Speaker, I'm being killed.
Bwana, mwambie watu wasonge huku bwana.
Mr. Speaker, tell me. Order.
Yes.
Mr. Speaker, we are out of
Mr. Speaker,
Ulikuwa na information wewe.
order.
Mr. Nick,
What is it
We are out of order.
Mr. Speaker, Mr.
Excuse me.
Speaker,
Mr. Speaker, we are getting out Of order.
Obiero, mimi nimekupea time.
Excuse me, Mr. Speaker. We are really running out of order, and we are trying to explain how the roles of Africa.
Nani alisema ufanye CRE uache na
The motion was very simple.
Hiyo ni up to them.
Ruto went for money. Is it for development or for Raila's campaign?
Ruto alifanya CRE.
The other
Luedo,
are none of the business. So kindly, the dwarf and the dwarf, can you please drop? They call themselves
Order, order, order. Order. There's a guy, Atwoli. Where is Atwoli? Where is Atwoli?
Good.
Where is Atwoli?
Yeah. Obiero called you a dwarf. So can you please respond to Obiero?
Want to respond to Obiero right
Wewe, tulia, kuna information hapa. Atwoli.
First of all, I want to inform about the trip of William Ruto. There is a summit, China Africa. China has invited the all African head of state.
Mpatie microphone.
Yes.
Bwana tulia.
Join Obiero in your class.
Ruto kwenda huko hivyo ni invitation ya China because wame invite all African states.
Yes.
The reason why Raila ameenda nayo because of the head of states, so atakuwa na hiyo opportunity ya kucampaign for the youth.
Bwana, you are very clever.
The same way
Obiero, don't say
Djibouti ameenda pia na candidate wao China because ni summit ya Africa.
I think mmesikia hiyo.
Watu wanyamaza.
Bwana.
Summit.
Bwana, order bwana, order.
Kila mtu anyamaze.
Hautasikia na kama una Na tunataka watu No.
Bwana, enda usikie kwa redio. Ama TV.
No. Wewe nani? Nani? Nyinyi ndio mnakuja hapa na wrong information.
Mr. Speaker, hakuna vile mtu anaweza fanya CRE na kuja atake kitu ajui kitu ya history ya government.
Tulia. Songa songa tulia.
Aende kwa kitabu angalie.
Unajua ni Mau Summit.
Songa songa. Hautakuja hapa na debate yenye huko fully.
How is he related to what we are talking?
Yes.
Bwana tulieni. Oh, songa songa nyamaza. Wewe nyamaza. Ndugu yangu. Unajua tuko hapa kuwa informed.
Yes.
That's why tuko hapa. Na hatutaki mtu kuja hapa na topic yenye ajui inatoka wapi na inaenda wapi. Hiyo ni unaona? Yes. So ni must kuwa informed. Ndio ukikuja kudebate hapo una debate kitu yenye unajua una debate. So ndugu yangu, rudia hiyo kitu.
Tusipige kelele, watu Eh.
The likes of the law. Wajua unaongelea.
And the likes of
Likes of Walter.
Kuja hapo. Chukua microphone.
China wameinvite African head of state for China African Summit. So head of state so African watu wanaenda China. Na the reason why Raila ameenda because atakuwa na opportunity ya kucampaign for his AU seat. The same way Djibouti ameenda na candidate wao China. Pia watakuwa competition.
Yeah.
Competition. That is the reason.
Obiero, you have no right to talk.
2 minutes.
Okay.
Join your dwarfness. Hey, Ruto, Ruto.
Bwana Ori, ongea utoke.
Oe. Oh, asante sana Mr. Speaker. And Mr. Speaker, for you to be fair. Wait, where? Mr. Speaker, thank you very much for this opportunity.
Aye.
And Mr. Speaker, for you to be a good speaker in this ground, first someone should not call me a dwarf. Obiero must Obiero must
Nimemwambia ka withdraw.
Why are you repeating yourself?
Adwork is not.
Stop proving to be a dwarf.
Anakusomea.
So, Mr. Speaker, Obiero is just marking like a pregnant dog.
Na uangalie kamera.
Wewe ni adwork bwana.
So thank you very much, Mr. Speaker.
A dwarf.
That trip of William Samoei Ruto with Raila Amolo Odinga to Beijing or China does not benefit me as individual or as Kenyan.
It was not two.
So I want to say this or state this or put this categorically.
Achana na kizungu.
Wachana
Wacha niongee wewe kizungu yako
Unaangusha watu wa Siaya bwana, ongea Kiswahili.
Can you
Bwana Tandere na Mpe huyu jamaa time.
So Mr. Speaker,
Speaker, what is he saying? Can you use a simple language to understand?
So, Mr. Speaker, William Samoei Ruto is lying to Raila Amolo Odinga.
He should stop lying to Raila Amolo Odinga. Awache kudanganya Raila Amolo Odinga mambo yake ya AU, Mr. Speaker. We know the competent. We know the effort of AU, Mr. Speaker.
What is effort?
What is it?
Basi wewe mwenye unabweka kama
Nimeuliza what is effort? Na umevaa kama Mkamba.
So, order, order, order.
Kwanza amevaa kama Mkamba. Toka hapo. Kwani umevaa kama Mkamba? Unakaa mtoto wa Mkamba.
Mwalimu, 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 wacha mwalimu. Tulia mwalimu. Acha kusumbua hapo.
Acha kuita watu nini?
Nani? We. Bwana.
Speaker, can you take control or we take?
Na Oria. Oria. Bwana, order, order. We. Obiero tulia hapo. We tulia hapo.
Wewe mtulie ama niingie kwa bunge?
We, tulieni hapa. Oria, hautaongea hapa kama unatumia abusive language.
Mr.
There is no way una complain ya kwamba Obiero amekuwa abuse.
Kwani effort ni mbaya?
Tukaambia Obiero aka withdraw. But you are still using the same same language. You are being
Yeah, idiomatic
Yes.
No.
expression.
No, tulia.
Perpendicularly.
Concentrate kwa point yako, ongea point yako utoke hapo.
Bisector.
Sawa. Bwana Randere, acha niongee point yangu
Protector.
Sasa unaona vile
nitoke hapa.
You see this one? You are perpendicularly confused. Idiomatic expression. Analog.
So,
Bunsen burner.
oh, Mr. Speaker, thank you very much, Mr. Speaker.
I am very
Me, I'm just telling Mr. William Samoei Ruto, stop lying to Raila Amolo Odinga, traveling with Raila Amolo Odinga by the name of AU. Mwache kudanganya huu mzee.
Hey, so
Mwachane na Raila Amolo Odinga apumzike. Kwa sababu mimi ya Soria najua vizuri Raila Amolo Odinga hawezi pata hii kiti ya AU.
Mr. Speaker, point of information. Point of
Hawezi.
Information, Mr. Speaker. We can't be like Mr.
Hawezi.
Speaker, information.
Hakuna information bwana.
Point of information.
Mwache huyu jamaa atoke hapa.
So,
Ah, we.
Someone
Mr.
Order, order, order.
Speaker,
This MP is confused.
Ah, order, order.
When you can see every
You want us to keep quiet?
dramatic.
Order,
Hey.
Bwana.
Cheki, endelea.
Order.
So, Mr. Speaker, hata kama unapenda mtu, hata kama unapenda mtu sana, heri mwambie
Can you please speak Kiswahili? Good, yes.
Dakika 2 imeisha.
ukweli ajue unampenda.
Wewe usipende Raila.
So Raila Amolo Odinga mimi nampenda, ndio maana namwambia ukweli.
Ndio maana laana.
Hapana.
Achane na hii mambo ya AU, itampea hata attack.
Kwa nini? Kwa nini aache?
Kwenda.
Atafel, achane nayo.
Paradigm shift.
Achana nayo Raila Amolo Odinga, utaanguka hii kiti.
Wewe hata kwenyu hujai win.
Achana nayo.
I am Mr.
Wewe umefail hata kwenyu.
Achana nayo. Ule jamaa kuna
Toka hapo.
Umefail hata kwa nyumba yenu. Wewe ni failure.
nguvu mingi kukushinda.
Wewe ni failure kwa village.
Achana nayo. We, hata ungezaliwa mwanamke.
Umelaaniwa, achana na Raila. Umevaa kama Mkamba na socks kama kondoo.
Ungezaliwa mwanamke wewe.
Kwenda. Unavaa yellow kwani wewe ni mwanamke?
Bwana Randere, Randere bwana.
Pole sir, sorry sir.
Unakuwa mwanamke wewe.
Sorry. Kwenda na kifua kama yangu. Na ndevu kama yenye imenyolewa. Na mapua kama firimbi ya jela. Kwenda. Pole.
Nyamaza kwanza.
Na matako hakuna kama yangu.
Watu watoke kama mayai. Toka hapo.
Sura kama ile ya malaya. Kwenda.
Wewe usiongee, you have that time.
Mr. Speaker.
Watu watoke nyuma kwanza.
Mwambie haya, Oria, mwambie na kabo ya kitambo.
Kwanza amevaa kaibu ya kifungo.
Randere.
Mwalimu bana, tuheshimu speaker bana.
Sorry sir, sorry Mr. Apology. Withdrawn. Sorry sir.
Tunajua mnajua mingi.
Kwani mimi peke yangu mimi nimesonga.
Bada nani? Soma Kiswahili
Songesha.
Bunge power.
Power.
Kila mtu apande juu.
Viva viva.